Leo Februari 28, 2023, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amempokea Naibu Waziri wa Wizara hiyo Hamis Mwinjuma almaarufu kama MWANA-FA alipowasili kwa kishindo kwenye ofisi za wizara hiyo zilizopo Mtumba jijini Dodoma. MWANA-FA amewasili na kupokelewa kwa shangwe na vaibu kutoka kwa wafanyakazi wa wizara hiyo akiwa tayari kwa kuanza majukumu yake mapya. Naibu Waziri huyo aliambatana na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Nicholas Mkapa ambaye pia ameteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kushika nafasi hiyo. MWANA-FA amepokelewa kwa shangwe na management na baadhi ya watumishi wa wizara hiyo kwa staili ya kuchana mistari. Naibu Waziri huyo aliapishwa jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.